Ile pale. Yaani wewe wakati unatamani kula mboga ya majani na karanga, mwenzako anatamani ikifika tarehe fulani niwe nimeondoka. Kwa nini ulitamani kujiua na kwa nini umeahirisha kujiua?
Nimepitia mapito magumu sana.
Upitia mapito magumu sana.
Ndio. Na sikuona kama kuna matumaini ya kuishi. Niliona sifai tena.
Uliona hufai tena.
Ndio.
Okay. Una mke
Aliniacha.
alikuacha.
Ndio.
Alikuacha kwa sababu ya hiyo shida au alikuacha kwa sababu umemwezesha?
Nilipomwezesha alijiunga na makundi mengine akaniacha.
Wewe ulimfungulia ofisi au ulifanyaje?
Nilimfungulia ofisi.
Ndio.
Alipoanza kupata faida. Mwanzoni tuliishi vizuri tu. Alipoanza kupata faida basi akajiunga na watu wengine.
Na makundi yanayofanana na faida zake.
Ndio.
Okay. Lakini sasa hivi umeahirisha kujiua.
Ndio, nimeahirisha.
Kwa nini ulitaka kujiua?
Mimi niliona sifai.
Uliona hufai.
Nilikata tamaa. Nilikosa msaada. Kuna kipindi nilihangaika, mtu anakuambia kwamba sasa twende kwa waganga. Unazurura kote, shida inaongezeka kila siku.
Licha ya kwenda kwa waganga, lakini shida inaongezeka kila siku.
Hazipiti siku tatu, shida inakuwa kubwa zaidi. Unaenda tena, shida inakuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Unaenda tena, shida inaongezeka.
Sasa unajiona unafaa.
Sasa naona sauti inarudi, akili yangu imerudi, naona nafaa kuishi tena.
Wa serikali.
Wa serikali.
Wapi?
Mimi ni mwalimu.
Okay. Mwalimu akafika mahala sasa akili. Brother, umefurahi sana. Kwa nini umefurahi sana?
Mtumishi, nafikiri Mungu ametenda, ndo maana ndugu yangu ameahirisha kujiua, lakini asione ni yeye kama yeye.
Yes.
Safari ya maisha ni ndefu. Tumshukuru Mungu ambaye anatupigania kupitia wewe umekuja na mtendo wa Mungu, ndio furaha yangu kubwa.
Yes. Amina. Mpaka huyo bwana akaahirisha kujiua. Ni neema kubwa ya Mungu.
Is the great grace of God.
Nini kilichokuwa kinampelekea bwana mkubwa atamani kujiua muda wote?
What was making him to suicide himself at any time?
Ce qui ne papa pense que tu disais,
Inawezekana hata wewe uko mahali hapa,
Maybe you're here.
je pense que toi tu es vous,
unachotamani
What you desire
le savoir,
ni kutokuishi.
is to live.
Mungu akupe maisha marefu.
May God give you long life.
celui est vivant
Na kuanzia sasa chochote kilichobaki kinachokusumbua,
Anything that remains that oppressing you,
Jehova akakimalize sasa hivi kwa mkono huu.
Jésus vous
Pokea kufunguliwa.
receive
Pokea kufunguliwa.
receive.
Prends le
Pokea kufunguliwa.
prends le prix.
Amen. Sio.
Kuna mtumishi anasali hapa.
Yuko wapi? Anaitwa nani?
Anaitwa Juliet Mahundi hapa leo simuona.
Juliet Mahundi.
Ndio.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Iwambi.
Unakaa Iwambi.
Ndio.
Okay, Juliet Mahundi alikushuhudia akakukaribisha.
Ndio.
Okay. Ni nini kilikuwa kinakutesa?
Mimi naumwa, nilikuwa naumwa nusu, yaani nusu hii yote inakuwa inauma kama vitu vinatembea, ambayo inafanya sasa aidha nakuwa na hasira sana, hatuwezi hata kuelewana, na ikitokea inatokea kila baada ya muda kadhaa.
Kwa hiyo ulikuwa unaumwa nusu ya mwili wako.
Nusu hii nusu ya kushoto ndio inauma.
Ukate hivi. Kushoto ni huku, eh?
Yeah.
Huku. Kwa hiyo ulikuwa unaumwa huku.
Ndio.
Sawa.
Inaanzia kisogoni napita kwenye mwili wote upande wa kushoto. Na ikitokea hiyo hakuna kinachoenda. Chochote ninachofanya lazima kiwe na shida.
Chochote,
Chochote, iwe maongezi, iwe chochote ninachoweza kufanya. Chochote.
GMCL umefika sasa una muda gani?
Kama mwezi hivi na wiki.
Mwezi unatosha mtu kugairi kujiua. Sema amen.
A person
Fikra zake zilikuwa ni si wa kuishi duniani.
is a feeling of not to live again.
It was not a good person.
Sit down please.